Mathayo 14 kuanzia mstari ule wa 22. Biblia inasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Hili lilikuwa sio jambo la kawaida. Hebu sema sio jambo la kawaida. Yaani haiwezekani Yesu yeye awaambie wasaidizi wake watangulie, afu yeye amalizie vilivyobaki. Lazima kuanzia mwanzo kuna kitu alikuwa anataka kuwafundisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo ambalo Yesu alilifanya makusudi ili awafundishe kitu. Anasema naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Kwa hiyo mara nyingi ukiona unataabika sana katika kile unachokifanya, ni kwamba kuna vitu vimeachiliwa kinyume. Kwenye Kiingereza neno mbisho ni neno contrary, kinyume. Yaani kwa hiyo ina maana kwamba kuna mambo unaona kama hayaendi yanavyotakiwa kwenda kwa sababu kuna kilicho kinyume na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu kuna kilicho kinyume na wewe, achana na hilo jambo, shughulika kwanza na kile kilicho kinyume na wewe, ili hilo jambo sasa liweze kuanza kusogea. Alafu anasema hata wakati wa zamu ya nne. Hebu sema zamu ya nne. Zamu ya nne Kiyahudi ni ile saa 9 mpaka saa 12 asubuhi. Saa 9 sijui ndo usiku, sijui usiku wa manane mpaka saa 12 asubuhi. Zamu ya nne ndio usiku unapokuwa na giza totoro, lakini ndio wakati ambao unakaribia kupambazuka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zamu ya nne katika maisha yako, yani Yesu anaweza akakuacha mpaka zamu ya nne. Kama haijawa mbaya ya kutosha, bado atasubiri. Utapanic, afadhali uache tu kupanic, kwa sababu yeye hana mpango wa kuja mpaka zamu ya nne. Kwa hiyo itazidi kuwa giza, itazidi kuwa giza mpaka iwe giza la kiwango ambacho haiwezi kuwa giza zaidi ya hapo, alafu ndipo atatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipopata taarifa za Lazaro, tunakumbuka akakaa bado mahali pale siku ngapi? Siku mbili. Na inaonekana ilikuwa ni mbali, kwa sababu aliposema kwamba sasa twendeni, rafiki yetu amelala, inaonekana walisafiri kama siku 4 hivi toka kule walipokuwepo, kwa sababu walipofika alikuwa amelala kaburini siku nini? 4. Lakini Yesu bado alifanya muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme imekwisha kama yeye mwenyewe hajasema imekwisha. Bado liko tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anaendelea kuzungumza pale. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Ile kwenda tu juu ya bahari iliyotulia inatisha. Juu ya bahari iliyochafuka ndio unasema ndio lile jini linalochafua bahari lile linakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Na sijui kule katikati ya bahari walikuwa wanapiga yowe ili nani akawasaidie. Sababu ndio umebaki huko katikati ya bahari. Mwambie jirani yako kuna wakati unakuwa katikati ya bahari. Hakuna mtu unaweza kumuita akusaidie. Ni wewe na huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mara Yesu alinena akamwambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Yaani Petro alimpa mtihani mgumu kuliko yote katika ile. Hakusema kama ni wewe itulize bahari. Hakusema hivyo. Akasema kama ni wewe, hivi hivi bahari ilivyochafuka, niite nije kwako juu ya maji. Akasema njoo Petro. Akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Usimcheke Petro, kwa sababu hata wewe ungekuwa kwenye hali hii ungeogopa tu. Ungeogopa tu. Sasa huyu anayeogopa ni mvuvi aliyezoea maji. Na sio mara ya kwanza bahari inachafuka. Imeshachafuka mara nyingi, lakini chafuka ya safari hii, hebu sema chafuka ya safari hii. Kwa hiyo ndugu yangu wewe sasa ambaye yani hata maji kwenye beseni unayaogopa, haya maji Yesu akwambie njoo afu utoke na anavuma hivi, na wewe ungeogopa. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikikazie sio pale alipoogopa akaanza kuzama. Anasema lakini alipoona upepo akaogopa akaanza kuzama.
Anasema akapiga yowe akasema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Hakuanza kumgombeza, alimsaidia ndipo akamgombeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi kama atanigombeza baada ya kunisaidia, nigombeze tu. Shida iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Shida ni unanishushua alafu hata unisaidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anigombeze, anisaidie. Poa tu. Akasema, ewe mwenye imani haba. Sasa tatizo halikuwa imani haba, ni kwamba ukiwa na imani haba jilinde usione nini? Shaka. Lakini pamoja na kwamba aliona shaka, Yesu bado alimsaidia. Hebu sema sisi ni wale tunaosaidiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujitahidi tusaidiwe, anatusaidia kwa sababu yeye ni asili yake kufanya nini? Kutusaidia. Petro aliona shaka, akaanza kuzama. Alisaidiwa, akakemewa. Na alikemewa kwa namna ya kumsaidia pia. Akasema siku nyingine unakabiliana na changamoto, alafu una imani kidogo, una imani haba, usiruhusu shaka liingie. Kamata yako ka imani kadogo, katakusaidia utavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hebu tuende kwenye kitabu kile cha, bado tunataka tukazie hapo kwenye kutenda mambo makuu, Danieli 11. Danieli sura ya 11 mstari wa 32. Anasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kutenda mambo makuu kwa msaada wa Mungu, alafu sasa kuna kutenda mambo makuu kwa sababu tunamjua Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliyeokolewa anao uzima milele. Hebu sema ninao uzima wa milele. Kwa kufahamu kwamba unao uzima wa milele, twende kwenye kitabu kile cha Yohana 17 mstari wa 3. Yohana sura ya 17 na mstari wa 3. Anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue. Kwa hiyo uzima milele sio kwa habari ya maisha yajayo peke yake, lakini ndani ya uzima milele uliopokea ulipookoka, kuna hicho cha kukuwezesha kumjua yeye Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Ndani ya uzima uliopokea ulipomwamini Yesu. Kila mmoja wetu ana uwezo huo. Na liko andiko, pastor utanisaidia, liko kwenye Ezekieli au